Tuelekea katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo yuko Collins Shitiabayi, pale ambapo viongozi wa waendeshaji wa bodaboda katika kaunti hiyo wanazidi kupinga pendekezo la serikali kwamba waendeshaji wa pikipiki wachukue bima ya kuwakinga wao wenyewe pamoja na abiria wao iwapo ajali yoyote itatokea. Na sasa tunaungana naye Collins tunaungana naye Shitiabayi ili aweze kutueleza tu ni vipi ambavyo mbona viongozi wa bodaboda wakatae swala zima la bima katika kaunti hiyo.
Hassan Mugambi, katika kaunti ya Trans Nzoia, asilimia kubwa ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanategemea sana shughuli za uchukuzi ya bodaboda, kwani wanasema kwamba zaidi ya bodaboda 46,000 ndizo zimeandikishwa, lakini wao wenyewe wanasema idadi ya wanabodaboda katika kaunti ya Trans Nzoia inafikia hadi 120,000. Itakumbuka kwamba fauka ya Wizara ya Fedha kupendekeza kwamba wanabodaboda waweze kulipia ile bima ya kati ya shilingi 10,000 kuendelea mbele ya kuwawezesha wao na abiria wao, iwapo ajali itatokezea, basi itakuwa rahisi kwa wao kupata matibabu na pia kurekebisha zile pikipiki zao kwa urahisi. Lakini wao wanasema kwamba wanakerwa na swala hilo, hivyo basi wanaitaka serikali kuweka kando swala hilo, kwani wanasema ni kipato ambapo wanapata kipato kidogo kila siku na itakuwa vigumu kwa wao kujukumia familia yao kutokana na biashara hii ya bodaboda. Lakini nitazungumza na wanabodaboda. Swali langu tu, nitaanza na wewe. Swali langu tu, je, naona pendekezo la waziri liko sawa kwa sababu anasema mwanabodaboda iwapo atapata ajali, hiyo bima itamsaidia kutengeneza pikipiki yake na pia itasaidia katika gharama ya matibabu. Je, swala hili huku ikizingatiwa kwamba kuna ajali nyingi ya bodaboda, swala hili hamuoni kama litasaidia ama nyinyi mnataka tu kulipinga?
Hatulipingi kwa nia mbaya. Ni kwamba kuwa na bima ni nzuri, lakini tumekuwa na bima hata hapo mwanzoni, hakuna hiyo bima imesaidia watu wetu. So sisi tungelipenda kwamba kama ni serikali wana nia nzuri kama hiyo, wapatie hawa vijana wetu mikopo kama vile wamesaidia wakulima wa mahindi, wakulima wa miwa na wakulima wa kahawa mikopo ya kuweza kuendesha biashara yao. So kama wanaweza saidia hawa vijana kuwapatia mikopo ya kuwa na hiyo bima itakuwa ni vizuri, lakini kusema tu kwa sababu tunalenga kusaidia mtu kupata matibabu, hawa jamaa hawana hiyo uwezo. Kwa sababu kwa siku kama mtu anaweza pata shilingi 200. Shilingi 200 una familia, shilingi 200 pikipiki inahitaji mafuta, tajiri wa pikipiki anahitaji rent. Sasa utafanya namna gani? So kama serikali wanaweza wakasaidia hawa vijana kuwapatia hiyo mikopo kama vile wamesaidia wanabiashara wengine, inaweza ikasaidia. Lakini kusema kwamba tutumie kizingizio ya kumaliza ajali ili tuweze kuwakusanya ni sawa na SportPesa, mnatukula pesa mingi mnarudisha kidogo. So kwangu naona kwamba hapo serikali kidogo itafute mbinu ya kusaidia hawa vijana wa boda. Yes.
Je, unafikiria swala la ajali katika bodaboda inaweza kukabiliwaje, na pia iwapo mwanabodaboda atapata ajali ataweza kujikimu aje kurekebisha pikipiki yake na pia kupata matibabu?
Kwanza tuanze na nini kinachosababisha ajali. Tunapata ajali nyingi ni kwa sababu hawa vijana wana mawazo. Mtu ametoka nyumbani ana mawazo, njaa mingi, watoto wanasumbua, akija kwa barabara maaskari wako hapo, kanjo iko hapo. So kwanza tumalize stress ya hawa vijana, tuwape nafasi ya kufanya kazi kwa mazingira yaliyo mema. Barabara zimeharibika, tutengenezwe barabara hizo. So hawa vijana wakipata nafasi ya kufanya kazi bila stress, hatutakuwa na ajali. Ajali nyingi zimetokezea kwa sababu ya mawazo mengi. Mtu anawaza familia yake itakula namna gani, anajua atakabiliana na askari namna gani. So tukimaliza hivyo vitu, tukuwe na uhuru wa kufanya kazi katika hali ambayo inakubalika, hatutakuwa na ajali. Na ukiangalia ajali nyingi pia zimetokana ni kwa sababu wale watu wanaoendesha magari, si vijana wa boda, magari wanaendesha magari vibaya, pengine barabara ni mbaya. So tuangalie chanzo cha ajali ni nini? Ni barabara mbaya, alafu ni mawazo, watu wako na stress na mambo mengine. Tukimaliza hayo tutakuwa tuko sawa.
Je, mnatazamia kuweza kuzungumza na serikali namna gani ili kuweza kuahirisha swala hili ama kukabili swala hili?
Hivi sasa tuko hapa hivi, tumeanza kukusanya sahihi. Tumefikisha sahihi 7,000 ambazo tumekusanya. Tunataka tuite wabunge wetu watoke kuongelea kwa matanga, waje hapa tuwapatie petition, wapeleke bunge wazungumuze. Kwa hivyo kuna sahihi tunaendelea nazo. Tumekusanya imefika sahihi 7,000 na bado tunangojea, ila Mheshimiwa Chris, Mheshimiwa Ferdinand, Mheshimiwa Pepe, Mheshimiwa Caleb waje waketi na sisi, tuwatume waje kuja kududanganya kwa matanga kwamba hii ni sheria na sheria inatengenezwa bungeni. Kwa hivyo tumetengeneza hiyo, na tarehe 1 pia mwezi wa 8 tulikuwa na mpango wa kukutana na Matiang'i na Rotich kule Nairobi.
Kenya mzima, viongozi wa boda na wanaboda, tutaenda kule tuzungumuze, tujieleze. Lakini hapa mikakati ambayo iko ni kwamba tumekusanya sign ya kupinga hiyo hoja ya Mheshimiwa Rotich.
Swali langu tu moja tu kwako, je, kuna ile bima ambayo mnalipa kwa sasa kati ya shilingi 5,000 na 7,000, nyinyi huwa mnakata ama kuanzia mnunue pikipiki hiyo ndio ilikuwa ya mwisho?
Tujai kata kwa sababu ilikuwa hali ya juu, ikatushinda kukata hiyo bima.
Sasa mnapopata ajali huwa mnagharamikaje ili kuhakikisha kwamba kama mteja wako amehusika na ajali na wewe pia umehusika na ajali, je, mteja atapataje matibabu na wewe utapataje matibabu?
Tutachukuanga jukumu, ukipata ajali, bodaboda wenzetu wenyewe tunapelekanga wateja hospitali, si wenyewe tunajipeleka hospitali, na tunajaribu kutafuta heshima yetu kama MCA wakuja waingilie kati, wajua watu watatibiwaje, kwa sababu hatuna uwezo. Mtu kama mimi sasa nina familia na nina wake wawili, na hiyo nini imekuwa hali ya juu, sitaweza kukarama hiyo nini.
Anasema licha ya gharama ya maisha kuwa juu, ana wake wawili, sijui anagharamiaje kuwalipia wale wake wawili, lakini swala kuu anasema kwamba huenda bima mpya ama agizo mpya ya kuweza kupata bima ya kuanzia shilingi 10,000 kuendelea mbele huenda ikawa na gharama ya juu kwao, huku ikizingatiwa kwamba kwa siku wao hutengeneza kati ya shilingi 300 na shilingi 200, na kati ya fedha hizo baadhi yake huenda kujukumia familia, na pia wale ambao wameajiriwa baadhi ya fedha hizo pia huenda kwa wadosi wao. Hivyo basi itakuwa wao vigumu kutekeleza agizo hilo. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod Tabu na Hassan Mugambi pale studioni.